Na zoezi la kuwafikia na kuwanusuru watoto wa mitaani linaendelea hapa mkoani Dodoma hatua kwa hatua na linaendelea kwenye mikoa mingine yote. Ndugu wananchi na wafiwa, tukio hili la kusikitisha linatufundisha kuwa ndoto za watoto wengi zinapotewa tangu wakiwa watoto kwa kujikuta wameingia kwenye mkondo hasi wa mfumo wa maisha ya mitaani. Aidha, tunajua kuwa wako watoto wengine ambao wamekimbia nyumbani kwa sababu zilizo juu ya uwezo wao, mfano kudhulumiwa, kuonewa, yatima wasio na msaada na wengine waliofanyiwa hivyo kwa kudhulumiwa haki zao mbalimbali. Hivyo serikali tutawasaka hadi tuwapate wengine wanaofanya hivyo na kusababisha watoto hawa kukimbilia mitaani. Hata hivyo, watoto wengine wako mtaani kwa sababu pengine za kujitakia tu, wakiamini kwenye maisha ya haraka haraka. Kwa upande mwingine, wako watoto wameishi mitaani miaka mingi kiasi kwamba hata wakiitiwa fursa zingine za kuwatoa kwenye maisha hayo hawataki, maana wameshaathirika na maisha hayo. Mfano mzuri ni huyu mtuhumiwa na wenzake wengine waliotoroka. Matokeo yake inatimiza ule msemo wa wahenga kwamba mkata vijana na watoto wa taifa hili mtakaotusikia, mtaani sio kuzuri. Kuna kila fursa za uovu ambao mwisho wake ni magonjwa, ulemavu, adhabu za kisheria na mbaya zaidi hata mauti. Hata kiongozi leo amesema hapa kwenye eneo hili kumekuwa na mambo mengi yakijitokeza, lakini jamii ipo, tuna jambo la kufanya sote kwa pamoja. Nawapa pole wafiwa, ndugu, jirani na marafiki kwa msiba huu mzito. Ni dhahiri marehemu naye alitamani maisha mapya, na ndio maana kulikuwa na wadau wengi wanahangaika kubadilisha maisha yake, lakini imempendeza Mungu, safari yake imeishia hapa. Yote hayo tunasema asante Mungu, na tuliobaki hai tunajiuliza, tuna wito kwa jamii nzima ya Tanzania, kifo hiki na vingine vyote ambavyo mmevishuhudia kwamba vilitokewa hapa na katika maeneo mengine nchini vinavyofanana na historia kama hizi, basi vikawe funzo na wito wa kutuhamasisha kama jamii, tuungane, tuwafikie wengine ambao wanatamani kuishi maisha mapya ila wamekosa fursa ambazo zipo ili watimize ndoto zao. Kwa kufanya hivyo, vitendo kama hivi vya ukatili vitapotea. Aidha, sisi ndio wa kuzitengeneza fursa hizo. Tukumbuke kuwa maisha ya mtaani yanawafundisha watoto mambo mengi mabaya na ya uovu. Hatuwezi kuwa jamii salama tukizungukwa na watoto wasio na fursa za makuzi mema huko mitaani. Matokeo yake, hata pale serikali au wadau wanapowafikia kwa ajili ya kuwapa maisha mapya, wanatupilia mbali fursa hizo. Wanakuwa wanatamani maisha ya mtaani kwa sababu wamekuwa wakikua kuanzia wadogo wakiyaishi na hawajui maisha mengine. Lazima tutamani kuwaokoa wakiwa wadogo kabla hawajadhani kwamba wamekuwa wakubwa kiasi cha kuamua kwamba yale ndio maisha yao. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan mmeisikia kila siku inatenga fedha mpaka za mikopo, mpaka za kusomesha kuanzia chekechea mpaka huko juu bure. Tunakwama wapi wa Tanzania? Kama miongozo ndio hii tunapewa, mimi ningetamani kujua kamati hii muhtasari wake uko wapi? Mtendaji huyu wa serikali ya kijiji na mtaa ana daftari, ana orodha ya watoto, alikuwepo huyu kwenye hiyo orodha? Je, mitasari yake iko wapi? Je, walijadili nini? Wana watoto wangapi? Wamewasilisha wapi? Tufanye nini? Hatuwezi kuwa wazazi ambao tunapishana na watoto mitaani kwa sababu mama zao wamekufa, alafu tunakubali wanakosa malezi, kesho wanachomana visu, watakuja kutuchoma na sisi. Hii siyo haki. Kupitia huu msiba lazima tukae chini tutafakari tunafanya nini. Kupitia misiba yote mlioitaja, lazima viongozi wa serikali za kijiji muongozo huu mtembee nao. Taifa hili haliwezi likawa kila siku tunashuhudia ukatili unafanyika na kamati zipo, vitabu vimeandaliwa, alafu ukishuka chini kuna mtu hajatimiza wajibu wake. Hiyo hapana. Ndio maana tumekuja kama serikali, tumeguswa, imetuumiza.
Msiba huu Mungu ametaka pia kusema na sisi kama jamii, tukumbuke mifumo tuliyojiwekea ifanye kazi, na Mungu atabariki kazi za mikono yetu na kutuepusha na matukio haya. Sio matukio mazuri kusikika kwenye ardhi ya nchi yetu.